نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، Tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametupatia nafasi nyingine tena ya kuwa pamoja siku ya leo, ikiwa katika darsa yetu ya mwisho tuliangazia au tulikumbushana juu ya kulisindikiza jeneza. Katika kila jambo Uislamu umetuwekea nidhamu. Nidhamu lau tutafuata nidhamu, muundo, mfumo ambao tumewekewa, basi tutakuwa ni wenye kufaulu hapa duniani na kesho akhera. Ni miongoni mwa nidhamu ambao Uislamu umetuwekea ni wakati tunalisindikiza jeneza kutoka sehemu ambayo jeneza linatoka au limeswaliwa kuelekea pale pakuzikwa. Na nidhamu hii ni kwamba jeneza hili ambalo limebebwa kwenye mabega ya wanadamu, basi wale wenye kulisindikiza hawafai kuzungumza, hawafai kutoa sauti. Sauti hata iwe ni ya Qur'ani, sheria imekataza. Ya dhikri, sheria imekataza. Seuze ikiwa ni mazungumzo mbali na Qur'ani na dhikri, katazo litakuwa ni kubwa zaidi. Na vile vile jeneza lisiwe ni lenye kufuatwa na moto. Yani hii ni nidhamu, sheria ambayo Uislamu umetuwekea. Leo biidhnillahi taala, miongoni mwa nidhamu nyingine ni alqiyam liljinaza, kuisimamia jeneza pindi inapopita. Hii ni nidhamu ambayo Uislamu imeweka katika kumheshimu yule aliondoka, yule mwanadamu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia amemkirimu mwanadamu, amemtukuza mwanadamu, hayyan mayitan, akiwa yuko hai, akiwa yumaiti. Na ndiyo Muislamu anapokufa kuna mambo ambayo anafanyiwa. Mambo yote haya ni ya kumheshimu yule mwanadamu anapokwenda kupelekwa katika nyumba yake ambayo atabakia nayo milele. Sasa katika hili la kulisimamia jeneza ni amri ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba man raa jinaza bilqiyam hatta tukhallifahu, ni kwamba yeyote ambaye Ataona jeneza pale linapopita, basi ikiwa amekaa anatakiwa asimame mpaka jeneza lipite au liwekwe chini. Unalisimamia lile jeneza mpaka litakapopita pale ulipo. Ikiwa umekaa shughuli yoyote, unalisimamia lile jeneza, litakapopita ndiyo sasa utakuwa na ruhusa tena ya kuendelea kukaa au kufanya, au liwekwe, kwa sababu limefika destination yake. Ni kwamba hata ikiwa mumekaa kule pengine makaburini, jeneza limepita, inabidi usimame mpaka liwe litatuliwa chini, litawekwa chini. Hadithi kuhusiana na hilo ni hadithi ya Amir bin Rabi'a. Amir bin Rabi'a anaturipotia kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, idha raaitumul janaza faqumu laha hatta tukhallifakum au tuda. Hadithi ambayo ni muttafaqun alayhi. Anasema Bwana Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, idha raaitum, pindi mnapoliona nini, aljanaza, pindi mnapoliona jeneza, faqumu laha, lisimamieni hilo jeneza. Nasimama, umekaa unasimama, hatta tukhallifakum, mpaka liwapite liwaache nyinyi nyuma. Ni kwamba jeneza linatoka upande huu linakwenda huko, wewe uko hapa katikati yani. Sasa pale litakapokuwa linakuja pale, umekaa unalisimamia, litakapokupita wewe likakuacha wewe nyuma, sasa hapo unaweza kukaa tena, au labda limefika sehemu yake, limewekwa chini. Likiwekwa chini sasa una ruhusa tena, una idhni tena ya kukaa chini. Waqala aidan Amir bin Rabi'a radhiyallahu anhu anatuambia, idha raa ahadukumul janaza, pindi mmoja wenu anapoliona jeneza, fa in lam yakun mashia ma'aha, ikiwa halisindikizi, hatembei pamoja na hilo jeneza. Jeneza limekukuta wewe sehemu, yani hukutoka nalo pale na hukuwa na nia ya kulisindikiza, kulifuata. Taban, ikiwa utalisindikiza au unalisindikiza au una nia ya kusindikiza, huwezi kulisindikiza jeneza ukiwa umekaa. Inawezekana ukakaa na huku unalisindikiza, labda uwe ni kiwete, kwa hivyo unalisindikiza jeneza ukiwa katika kiti chako, yani unakwenda, lakini unasindikiza, utakuwa hukukaa kukaa yani. Kwa hivyo isipokuwa fa in lam yakun mashiyan ma'aha, ikiwa hatembei pamoja na hilo jeneza, hata tukhalifahu, unalisimamia jeneza mpaka likupite, au tuudhaa, au likawekwa chini, min qabli an tukhalifahu, kabla ya kukupita yani. Yani kuna two option yani, kwamba kukaa kwako limekupita lile jeneza, kukaa kwako limewekwa chini lile jeneza. Lakini ikiwa bado linatembezwa, bado limebebwa linaenda, na wewe inatakana uwe umesimama mpaka litakapokupita, au likiwekwa chini, sasa utakuwa na ruhusa na wewe ya kukaa yani. Wamarrat bin nabii sallallahu alayhi wasallam janazatun faqama. Na kuna wakati sasa hadithi mbili za juu za Amir bin Rabi'a ni maneno ya bwana, ni mafundisho ya mdomo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii hadithi ya tatu ni hadithi ambayo inatuonyesha sasa kimatendo. Kuna siku jeneza lilipita na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa amekaa.
pamoja na sahaba zake radhiyallahu anhum ajma'in. Faqama, kuonesha practically kimatendo, ili watu nao waweze kuiga. Bwana Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam alisimama. Faqila lahu, akaambiwa yeye, innaha janazatu yahudi. Akaambiwa, ewe Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, hili janaza ambalo umelisimamia la Myahudi, si la Muislamu. Yani fikra za masahaba radhiyallahu anhu ilikuwa hili jeneza ambalo linapita, ambalo tunafaa kulisimamia ni lile la Muislamu. Sasa baada ya kuambiwa hili si janaza la Muislamu, ni jeneza la Myahudi, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya nini? Alikaa kabla jeneza kupita au alijibu jibu gani nasi tuweze kuiga au tuweze kufuata msimamo huo ambao alituachia Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam? Jambo aliloambia ni kwamba alaisat nafsa, je, huyu Myahudi si nafsi, si mwanadamu? Ni kwamba ikiwa huyu Myahudi naye ni mwanadamu, ni kwamba mbali na ule Uyahudi uko kwake na huko mbele atakapohesabiwa, lakini maadamu ni mwanadamu, lile jeneza linafaa Muislamu alisimamie, asimame mpaka litakapopita au litakapowekwa chini. Kwa hivyo lile jeneza ambalo litapita la Muislamu, la Myahudi, la Mkristo, la mwanadamu mwingine, maadamu ni jeneza tunafaa kulisimamia kama alivyofanya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kulipokuwa na pingamizi za hapa na pale, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawaelezea ya kwamba linafaa lisimamiwe hata likiwa ni adui mkubwa kama walivyo Mayahudi kwa Waislamu. Jambo lingine ni waadh, kuwaidhia watu, watadhkirihim, na kuwakumbusha wao, baada adafni, baada ya kuzika. Je, swala hili likoje kisheria? Je, katika nidhamu ya Uislamu na sheria yake imefanya jambo hili ni jambo ambalo linaweza kufanyika, linaweza kufanywa, au ni jambo ambalo halifai kufanywa? Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu anatuhadithia, yani qala, amesema kunna fi janazatin, tulikuwa katika jeneza, fi Baqi al-Gharqad, katika Baqi al-Gharqad kulikuwa na miti mingi michongoma, yani thorny tree pale, ikaitwa Baqi al-Gharqad. Yani Baqi ni sehemu ambayo ya Madina ambao wanaokufa Madina wanazikwa, na hii ilikuwa kabla ya Bwana Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Mbali na kwamba area ilikuwa ni kubwa zaidi, ikija mpaka ile sehemu ambayo msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam umejengwa ilikuwa ni makbara. Watu walianza kuzika pale, mbali na kwamba ile ilikuwa ni ploti ya mayatima wawili. Kwa hivyo kulipotaka kujengwa msikiti, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaona pale ni mahali ambapo ni munasib, mahali ambapo ni pazuri kujenga msikiti. Kwa hivyo akamwambia Abu Bakar as-Siddiq radhiallahu anhu, lipa thamani ya kiwanja. Maansara akasema, ya Rasulullah, si tumetoa. Sema la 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 la, walipwe. Na nani? Mayatima nao pia wametoa. Sema walipwe mayatima hao pesa za hiki kiwanja kujengwa msikiti. Baada ya kulipwa ile gharama, ikafukuliwa, ikakusanywa, ile kiwanja kikafukuliwa, ikakusanywa mifupa ambayo imebakia, ikatiwa katika nguo, ikaenda ikazikwa. Na ndiyo ikawa ni msimamo ya kwamba msikiti haufai kujengwa juu ya makaburi mpaka yale makaburi yasafishwe. Na ikiwa itajulikana baadaye ya kwamba huu msikiti umejengwa juu ya makaburi, Msikiti unafaa uvunjwe, makaburi yabakie. Sasa kulikuwa na jeneza katika Baqi al-Gharqad. Katika hii jeneza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuja baadaye. Ali bin Abi Talib anatuambia faatana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faqa'ada wa qa'adna. Kwa hivyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuja, alipokuja akakaa, na ilikuwa desturi kama alivyofanya katika jeneza la binti yake Zainab, kama alivyofanya katika jeneza la binti yake Ummu Kulthum radhiyallahu anhuma, alikaa pambizoni mwa jeneza, mwa makaburi. Sheria vile vile imekataza watu kukaa juu ya kaburi. Malasaf, siku hizi utaona ya kwamba watu hawakai bali wanapita kwenye makaburi, wanatembea juu ya makaburi, jambo ambalo sheria imekataza. Umekosa njia kabisa ya kwenda ili ufike pale, unataka wewe kuchungulia ndani, na kuchungulia si haki yako. Kuchungulia ndani ya kaburi si haki yako, isipokuwa unapatiwa ruhusa na wenye maiti. Yaani usione labda kutia mchanga, wewe subiri mpaka mwana wa ndani umetengenezwa, ikiwa ni lahad, ikiwa ni shak, ikiwa ni mpasuko, ikiwa ni mfuko wa ndani, ashatiwa, ashawekwa ubao, ashawekwa au mawe, ashawekwa mchanga. Sasa unataka kusaidia, njoo usaidie, lakini usianze kuchungulia na watu tayari wako ndani wanamlaza maiti, isipokuwa kwa idhini ya wenye maiti, warithi wa maiti. Sasa ikiwa kuchungulia haifai, kuingia ndani haifai zaidi. Ndio katika kaburi walioingia katika kaburi la Ummu Kulthum, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliagizia, teremka Ali, teremka Al-Fadhl, teremka Usama. Hakuna mwingine aliyeteremka isipokuwa Abu Talha, baada ya kuulizwa, baada ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuuliza, je, kuna yeyote miongoni mwenu ambaye hakustarehe na mkewe jana? Abu Talha Zaid bin Sahal akasema, ana ya Rasulullah, sikustarehe na mke wangu. Ambaye na wewe pia teremka, ndio waelekeze wale wa chini. Kwa hivyo hapa pia kuna hukumu zake ya kwamba inatakiwa wale wenye kuteremka chini pia ni wale ambao hawakustarehe jana usiku yani. Kwa hivyo ikiwa utaambiwa kuteremka na wewe ulipiga vitu jana, nasema bwana samahani bwana, teremsha mwingine, mwambie mwingine aingie bwana, leo afadhali niachieni tu leo. Kwa hivyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akakaa si kwenye kaburi, pambizoni mwa lile kaburi, wala si juu ya kaburi. Kwa hivyo anasema waqa'adna haulahu, na sisi tukawa ni wenye kukaa pambizoni mwake, yani kama kumzunguka Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na Bwana Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, wa ma'ahu mikhsaratun, na alikuwa na bakora. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa amechukua ana fimbo yani, fanakasa, akawa ni mwenye kuinamisha kichwa chake, na huku ile fimbo fajaala yankutu bimikhsaratihi, akawa anakwaruza kwaruza ardhi au chini na ile fimbo aliyokuwa nayo mkononi. Thumma qal, kisha akasema, ma minkum, hakuna yeyote, min ahadin, yeyote miongoni mwenu. Ma minkum min ahadin, hakuna miongoni mwenu yoyote yeyote. Wama min nafsin manfusa, wala hakuna nafsi yoyote ambayo inapumua, nafsi ambayo iliyo hai, illa kutiba makanuha min aljannati wan nar. Hakuna nafsi yoyote ambayo iko hai ambayo inatembea isipokuwa kuna sehemu mbili zimeandikwa tayari kwa ajili yangu au ajili yako. Kuna sehemu moja ambayo hii ni sehemu yako peponi, na vile vile hii ni sehemu yako motoni. Kwa hivyo mimi kwa sasa na sehemu yangu iko peponi na sehemu yangu iko motoni, na kila mmoja ndivyo hivyo.
Uwe ni Muislamu au si Muislamu, kila mmoja ana sehemu yake ambayo imeandaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehemu moja ni peponi na sehemu moja ni motoni. Allah Subhanahu wa Ta'ala atuepushie na sehemu hii na ifinike, aiweke si kwa ajili yetu, lakini ipo ile nafasi, ipo. Anasema nafasi iko, imewekwa kwa ajili yangu na ajili yako, sehemu hii na sehemu hii. Kisha anasema wa illa kad kutibat shaqiyatan au sa'ida, na kila mmoja ameandikiwa tayari, wewe utakuwa mwema, wewe utakuwa mbaya, wewe ni mwema au ni muovu yani. Na ndiyo yale ambayo yameandikwa katika kitabu cha Allah, na ile qadar ndio inakuja inakusukuma na inakupeleka. Na ndio katika ile hadithi nyingine ya Abdullah ibn Mas'ud, mmoja wenu anafanya amal ya watu wa peponi, amal yani kuanzia inukie amal moja na nyingine, moja na nyingine, mpaka watu wanasema mashaallah mashaallah, mtu wa peponi, mpaka inabakia sehemu ndogo, an arm's length ya kuingia peponi. Mambo yanabadilika na wewe unabadilika, unafanya amali ya watu wa motoni na unaingia motoni. Allah subhanahu wa ta'ala atupatie husnul khatima na atuepushe na suul khatima. Mwisho wetu uwe ni mwema. Hata wale ambao miongoni mwetu ni waovu, Allah subhanahu wa ta'ala atubadilishie mkondo, tuingie katika wema na tufe tukiwa katika wema yani. Lakini hilo ni jambo ambalo linatokea, na ukiangalia, ukipiga darubini na ukiangalia katika wale watu ambao unawajua wa sehemu hizi mbili, mtu ambaye alikuwa ni mbovu mbaya kisha akabadilika akawa mzuri na akafa akiwa mzuri, na watu ambao walikuwa ni wazuri wakabadilika wakawa ni waovu na wakafa wakiwa ni waovu, ni wangapi? Naweza piga darubini, piga taswira yako, piga picha, uangalie wale ambao jamaa zako, marafiki zako uliosoma nao, uangalie ni wangapi wamebadilika kuelekea uzuri au kuelekea ubaya. Kwa hivyo hili linaweza kutokea na hili linaweza kutokea, na haya ni mambo ambayo yametokea katika historia na bado yanaendelea kutokea. Qala rajulun ya Rasulullah, kuna mwanamume, kuna bwana pale ambaye alinyanyuka na swali akasema, ewe mtumi wa Allah, afala nattakilu, afala nattakilu ala kitabina, je, ikiwa ni hivyo basi sisi tutegemee tu kitabu chetu. Kama saa nyingine tunaposema muovu mimi, nimeandikiwa tayari, wacha ning'ang'ane na uovu wangu, ni mwema ndivyo hivyo. Kwa hivyo tusitegemee, anasema kwa hivyo tusitegemee vitabu vyetu vilivyoandikwa, yani tusifanye lolote. Nasema riziki pia itakuja, kwa hivyo sina haja kwenda kazini mimi, wacha nikae nyumbani tu. Allah subhanahu wa ta'ala ameandika riziki yangu, riziki yangu iliyoandikwa itakuja mpaka katika nyumba yangu. Lakini Uislamu hakutuagizia hivyo. Ndio ile hadithi ya Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu, tunaambiwa kwamba tuwe kama ndege. Ndege Allah subhanahu wa ta'ala anamruzuku, na hata akibakia katika kiota chake Allah atamruzuku. Lakini ndege ambaye anaweza kuruka anabakia katika, nasi mgonjwa, anabakia katika kiota chake, habaki. Kwa hivyo anatoka kule kumtegemea Allah ni kutoka asubuhi na kurudi jioni. Toka ukang'ang'ane huko urudi. Na kule kumtegemea Allah vile vile na kuamini kadari ya Allah ni kufanya juhudi katika kumwabudu yeye kwa aina tofauti za ibada. Kwa hivyo huyu bwana alipouliza radhiyallahu anhu, je, tusiwe ni wenye kubakia tukiwa hivi kutegemea vitabu vyetu? Wanadaul amal, na tuache amal, tuache matendo, yani tuache kazi, tuache ibada, tuache hizi amal zote hizi tuziache. Faman kana minna min ahli saada fasayasiru ila ahli saada. Kwa hivyo yule ambaye ameandikiwa ni mwema atakwenda tu katika njia ya wema, na yule ambaye ameandikiwa uovu na ubaya vile vile ataelekea katika barabara hiyo, ataelekea katika njia hiyo.
Waman kana minna min ahli shaqai fasayasiru ila amali ahli shaqawa. Qala amma ahlu saadati fayuyassaruna liamali ahli saada wa amma ahlu shaqawati fayuyassaruna liamali ahli shaqai. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuambia amal lazima ni iwepo, lakini kwa yule ambaye ni mwema atasahilishiwa katika wema. Si atasahilishiwa asifanye amal, atasahilishiwa katika wema, na yule nia yake ni kwamba hataki kubadilika, yeye anataka kubakia vile vile kwa sababu ya ile preconceived notion ya kwamba mimi nishaandikiwa. Kwa hivyo yeye afanyeje? Na yeye vile vile atasahilishiwa katika ule kufanya amali ya watu ambao ni wabaya. Kisha Bwana Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam akasoma, fa amma man a'ta wattaqa, ama kwa yule ambaye anatoa. Kwa hivyo usizuilie kwamba ukitaka kuwa katika wale watakaosahilishiwa kufanya wema ni kung'ang'ana kuweza kutoa na kung'ang'ana wataka na kung'ang'ana kuwa na takwa, basi Allah subhanahu wa ta'ala atakusahilishia katika ule wema. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuweke katika wema. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala tusahilishie katika kufanya mema na tufanye ni ugumu katika kutekeleza mambo ambayo ni mabaya, na atusahilishie katika kuingia Jannatul Firdaus al-A'la. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.